Moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Basi praise team na mwimbishaji wa nyimbo za vitabuni, karibu mbele hapa kwa ajili ya wimbo namba 3. Alafu baada ya wimbo huo tafuta rafiki mmoja, mgawanyike wawili wawili kwa ajili ya kuomba, tukiombea vijana wetu wanaotafuta wenzi, wanaotafuta ajira wafanikiwe, tukiombea wanafunzi walio mashuleni, tukiombea wanandoa na kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyotutendea katika tangu siku hizi anza za maombi mpaka leo. Karibuni kwa wimbo namba 3.
Atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa
Rafiki, tugawanyike na usiinuke magotini mpaka usikie wimbo ndio utakaotuamsha.
Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, za ibada yenu, za ibada yenu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tunawakaribisha wanakwaya. Pilgate wapo? Pilgate wapo? Sijasikia. Basi karibu kwaya kanisa. Kama Pilgate mpo, mtakuja baada ya kwaya kanisa. Kama hampo, basi kwaya kanisa tunapatia nyimbo mbili, alafu mhubiri atasimama kwa ajili ya somo.
Nitapaza sauti yangu, nimsifu Bwana, atukuzwe Muumbaji mbinguni duniani, kwa matendo makuu, sifa kwa Bwana.
Atukuzwe Muumbaji mbinguni duniani, kwa matendo makuu, sifa kwa Bwana. Nitamwimbia Mwenyezi ningali hai, nitapaza sauti yangu nimsifu Bwana. Atukuzwe Muumbaji mbinguni duniani, kwa matendo makuu, sifa kwa Bwana. Nitamwimbia Mwenyezi ningali hai, nitapaza sauti yangu nimsifu Bwana. Atukuzwe Muumbaji mbinguni duniani, kwa matendo makuu, sifa kwa Bwana. Unahangaikia nini mwenzangu? Litakalokuwa gumu kwake, umwinue juu, awe baraka kwako ndugu, siku kwa siku. Unahangaikia nini mwenzangu? Litakalokuwa gumu kwake, umwinue juu, awe baraka kwako ndugu, siku kwa siku. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio. Alishangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukitegemea Yesu hatakuacha. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio. Alishangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukimtegemea Yesu hatakuacha. Kumbuka wavuvi walihangaika usiku kucha ndani ya maji, waliposikia sauti yake Yesu wote walishangaa. Kumbuka wavuvi walihangaika usiku kucha ndani ya maji, waliposikia sauti yake Yesu wote walishangaa. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio.
Shangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukimtegemea Yesu hatakuacha. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio. Alishangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukimtegemea Yesu hatakuacha. Usiposikia sauti ya Yesu, utatulizaje machafuko? Umepewa uhuru moyoni wa kuchagua jema na baya. Usiposikia sauti ya Yesu, utatulizaje machafuko? Umepewa uhuru moyoni wa kuchagua jema na baya. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio. Alishangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukimtegemea Yesu hatakuacha. Kwa Yesu kuna siri ya mafanikio. Alishangaza wanafunzi wake, bahari ilitulia mikononi mwake. Uwe naye siku zote. Ni Mungu yupi ndugu unayemwamini? Maisha yako yakawa salama. Safiri kila siku ndugu, ukimtegemea Yesu hatakuacha.
Ni Mungu yupi umemchagua? Bwana asifiwe sana. Sisi labda niseme mimi nimemchagua Yesu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, sio kipengele cha Mungu, sio Mungu fulani hivi. Yesu ni Mungu kabisa. Na tunapoanza, niwaombe wale ambao wako mbali, japo mnanisikia, niwaombe msogee mbele kidogo, mnirahisishie kuwaona. Mimi ni mwalimu kimsingi, sasa napata tabu nikiona darasa limechanganyika. Basi mkiwa karibu hapa, si lazima, ila huenda moyo wangu utafurahi. Tuombe msamaha kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia online. Juzi mamangu alinipigia simu akasema, nakuangalia mwanangu, Bwana apewe sifa sana. Mamangu na mimi ana historia nyingi za kwangu. Kwa hiyo hata kabla sijahubiri vizuri au vibaya, yeye ajali, anajali tu kwamba nimehubiri ni muujiza. Kwa hiyo amefurahi na alikuwa anafuatilia. Sasa naona jana tulikuwa na ugumu kidogo kwenye masuala ya teknolojia haya, hatukuweza kurusha, lakini leo tunaendelea na tafakari ya neno la Mungu. Niwakaribishe ndugu zangu tunapoingia kwenye tafakari hii ili tuweze kupokea baraka za Bwana. Unajua wanaposema ukiwahi kwenye ibada asubuhi unapokea baraka, watu huwa wanafikiri kuna kitu hivi kinanyesha. Ni kile kinachofanyika. Tuombe kwanza kabla sijaendelea. Tuombe.
Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii, kwa neema yako. Ninakushukuru kwa huduma zilizotangulia. Wabariki wanakwaya, wabariki pasta aliyetangulia akiwa mwenyekiti hapa. Tunaomba utuongoze sasa katika Kristo Yesu tumeomba, amen. Mungu ili amtoe mtu kwenye changamoto hutuma neno lake. Kwa hiyo nafikiri ni Zaburi ya 103 pale mstari si ni wangapi nimesahau, ambao unasema hulituma neno lake hivyo huwaokoa na maangamivu yao. Kwa hiyo usipopokea neno la Bwana la wakati, unaweza ukawa unateseka pengine pasipo sababu. Mfano mdogo, Wakristo wengi hawatambui mamlaka ambayo Yesu amewapa katika Kristo. Unaweza ukawa pale nyumbani hujui mamlaka uliopewa, changamoto inafika, unaanza kusumbua kupiga simu, kupanda mabasi, kwenda hospitali. Kumbe ungetambua mamlaka Mungu aliyokupa, ungeweka mkono au ungepiga magoti na kuikemea kwa jina la Yesu na ingeondoka kabla ya shida zote. Mmenielewa? Kwa hiyo sasa usipokuwa na uelewa huu wa mamlaka. Kwa hiyo tunaposhare neno hili, mimi nilimwomba Mungu kwenye huduma ambayo Mungu amenipatia, whether kwa muda mrefu au mfupi, lakini kwamba huwa naomba Mungu hivi, nikienda pale kusema maneno yangu nimewapotezea watu muda. After all sina point zozote. Unajua kuna watu wengine hatuongei point isipokuwa labda kusalimia watu. Kwa hiyo kama nitaongea maneno yangu yatakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo huwa naomba Mungu kwamba nipatie neno la wakati kwa ajili yangu na watu wako, ili wote tufaidike. Na natumaini bila shaka watu wiki hii mmepokea kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Bila shaka sio kwa sababu mimi nimehubiri, kwa sababu Mungu yuko hapa na anaongoza haya matukio. Kwa hiyo neno linapokuja ni muhimu sana anapolituma Mungu neno lake kwako, kwa sababu huenda kuna uangamivu unapitia au unakuja baadaye na Mungu anataka akutoe hapo. Sasa leo tena tutakuwa na tafakari ya neno lingine katika mfululizo wa juma hili ambalo nitoe mfano mwingine wa neno. Watu wengi wanaamini ili wapungue wanatakiwa wafanye mazoezi, si ndio? Rafiki yangu Janeti. Janeti amekuwa mtu wa tizi siku hizi. Mimi nilikuwa naamini hivyo. Mimi nafanya mazoezi mpaka leo. I play ball yani. Kwa sababu mimi kukimbia peke yangu nashindwa. Kwa sababu Biblia imesema anayekimbia asipofukuzwa na mtu, waovu ndio huwa wanakimbia hapa ama anayewafukuza. Lakini so ninafanya mazoezi. Niliamini sana mazoezi. Lakini nimekuja kusoma na Pastor Mbaga alihubiri, na Mungu atukuzwe kwa mtumishi yule. Alihubiri kwa hubiri moja lilipita mbele yangu. Akahubiri Pastor Mbaga, akamtaja mtu mmoja ni mtaalamu wa masuala ya, ni daktari, anaitwa Jason Fung. Nikakaa siku iliyofuata likarudiwa hubiri, mimi nikaa nimekasirika sasa, hawa hawana mahubiri mengine, kwa nini unaweka hilo hilo hata kama ni Pastor Mbaga? Weka basi lingine bwana, vitu vingi. Akatamka jina ya yule jamaa, nikasema hebu nitafute hicho kitabu. Sasa nilikuwa na website moja ya kuiba vitabu. Kwa kweli nilikuwa naiba, siwezi kununua vyote. Nika download kile kitabu, nikawa ninakisoma. Kikaelezea kwamba kwa kweli kupungua 80% ni msosi. Yaani ulikuwa unagonga mamenyu. Hata upige tizi vipi mazee. Basi kilieleza mambo mengi. Mimi sio mtaalamu sana lakini niseme. Kwa hiyo mimi na mwili wangu hata siuogopi tena. Naweza nikakaa nikajiachia. Alafu kuna program inaitwa sasa kwenye TV tena alafu kukosea pronunciation. Ni intermittent au intermediate, intermittent nafikiri. Sina neno sahihi hapa, lakini kufunga kwa vipindi. Unaweza katika wiki unakula mara moja siku tatu, alafu siku zingine unakula kama kawaida. Unajua program nyingi za diet ni gharama. Utasikia ule matunda tu, matunda embe shilingi ngapi? Embe mpaka ukashibe. Lakini ukifast ukiwa una shida zingine kama unatumia dawa au vidonda vya tumbo, lakini ukifunga, kufunga ni bure. You just don't eat. Huli basi.
Economically iko sawa. Alafu inakupa muda wa siku zingine kuenjoy. Watu wanasema usiku ule kidogo. Jamii nyingi za wafanyakazi usiku ndio muda tuliotulia tunakula pamoja, si ndio? Alafu wanakuona wewe umekaa na matango. Kwanza wao wanakushangaa, mzee vipi tena matango? Lakini mbili, wanapiga vitu vizuri pale, unatoa tu macho, inabidi utulie kwa ajili ya matango. Lakini kama ukila mara moja mapema kama saa moja, ukapiga msosi wako kama wa Elia wa siku 40 yule ndugu yangu Zablon. Ukapiga wa Elia wa siku 40 ule mara moja fresh. Kwa sababu jioni ndo mara nyingi tunatumia muda. Kwa hiyo jamaa ana kitabu hicho, nacho soft copies, wengine watapenda labda. Basi. Kwa hiyo kwa kweli ukijumlisha sana mazoezi hapo na nini, keep mwili fiti, mambo yanaenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa knowledge ni muhimu. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya kiroho unaweza tu ukawa uko nondo kwenye mambo ambayo sio sawa. Unaingia kichakani huku umejiamini sana. Ushawahi njia alafu unaambiwa umepotea, unabisha. Sasa somo la leo, hii sio somo la leo hata. Linasema usipoteze akili yako. Usipoteze nini jamani? Akili yako. Somo la leo linasema hivyo, na fungu elekezi linasema hivi, ni katika Mithali 4:23, fungu maarufu sana. Linasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ndiko zitokako chemchem za uzima. Sasa kitabu cha Mithali ni kitabu ambacho kimekusanya semi na busara ambazo ziliongozwa na Roho, lakini zilitoka sehemu mbalimbali. Mfalme Suleiman alipata hekima hizi na wengine walioandika, na hekima hizi kwenye nchi kama Mesopotamia na Misri, alikusanya hizi semi zenye hekima, alafu kwa kuongoza na Roho zikawekwa kwenye kitabu. Kwa hiyo kuna mithali nyingi ambazo zinafanana na maeneo mengine ambapo watu hao hawakupokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walijifunza hizi mithali wakaweka zikawa kwenye kitabu. Alafu kwenye mithali hizi kulikuwa na ndio ilikuwa ni namna ya kuwaongoza watu wa Mungu kwenye maswala mbalimbali, sio tu ya kwenda mbinguni. Ni mambo ya kuishi hapa duniani. Unajua kuna watu wanasema sisi ni watu wa gombo tu, hawataki kujifunza kitu kingine. Pastor, umewahi waona? Mimi nakumbuka nikiwa chuoni nilimezwa sana na masomo ya Freemason na mnyama. Nikawa napiga mnyama. Kwa hiyo kila nikisoma masomo naona dhambi tupu. Nikisoma kozi zangu za chuoni zile naona dhambi tupu. Nikawa sitaki hata kuzisoma. Kwa kweli nilifeli sana sana, kwa sababu nilikuwa nimekomaa kwenye gombo. Naona kila kitu dhambi tupu. Yaani ngwani waambieni, mlioko shuleni, mlioko wapi, someni mnachosoma. Bwana asifiwe sana. Hizi mithali zimetoka huko, watu walijifunza elimu mbalimbali na zikakusanywa na zikawa na hekima. Hata watu ambao hawana Mungu wanaongea point. Danieli alijifunza elimu ya wapi? Ya Wakaldayo, si ndio? Wakaldayo walikuwa watu wa Mungu. Na akawa bora mara ngapi? Na somo moja la Wakaldayo ilikuwa ni uchawi. Sio? Mwelewe hizi Bible hizi. Maana unaona kama imetoka mbinguni, imeanguka kutoka mbinguni mba. Kwa na wewe unasoma shule, soma, jifunze elimu, ni biashara, jifunze. Be open minded. Bible inakuwa ndio msingi, lakini usikose kuzuia maarifa mengine kwenye maisha haya. Ndugu yangu Kiche, unapotengeneza gari unatumia fungu la ngapi kwenye Biblia? Mathayo, je, haikusaidia hata kufunga nati? Mithali. Sasa fungu linasema linda. Linda sana. Kwanza linda moyo wako. Tuanze wazo la moyo. Kwenye Biblia ukuta neno moyo. Kwanza Waisraeli walikuwa waliamini kinachomuongoza mtu kufikiria kipo tumboni, whether ni utumbo, maini au figo. Neno moyo angalau limetafsiriwa, limeadvance kidogo. Kwa hiyo ingeweza kusema mtu alifikiria sana katika utumbo wake.
Biblia sio kitabu cha geography wala cha biolojia. Mfano, kati ya jua na dunia kipi kinazunguka? Dunia. Yoshua alisimamisha nini? Kwa hiyo jua lilikuwa linazunguka. Sasa haifanyi Biblia isiwe sahihi. Biblia haikuja hapa kufundisha jiografia. Iko hapa kuwafundisha watu namna ya kuishi hapa na namna ya kuokolewa. Waliamini maji, hilo anga ni maji. Soma Mwanzo 1:7, sio usome sasa, utasoma kwa muda wako. Mwanzo 1:7 inasema uyatenge maji yaliyoko juu na maji yaliyoko chini. Waliamini hapo juu, hiyo inachoonekana hapo ni dude gumu linashikilia maji. Kwa hiyo mvua ni muda fulani likitoboka maji yanashuka. It is in the Bible. Sasa unasema Biblia sio ya kweli kwa sababu iko tofauti na geography. No, Biblia haikuwa, Mungu hakuwa mwalimu wa geography. Samahani, naona sura zenu zimekaa mkao fulani. Sijui ni kufunga au ni haya ninayosema. Kwa hiyo inaposema moyo sasa, kwa maana hiyo, kwa tafsiri hiyo, moyo ni sasa Kiingereza ni command center of the soul. Ni sehemu ya msingi ya maamuzi. Inaposema linda moyo, linda sehemu ya msingi inayofanya maamuzi. Moja. Mbili, ni mind. Ni mind. Sasa mind ni akili, sawa? Ndio hivyo. Alafu msiache peke yangu, niko kumbe na muliko, alafu ninyi hamsemi. Mind ni nini ndugu zangu? Sema leo mmekasirika na ndio nimeanza. Hii ndio great disappointment. Mind ni nini? Akili. Na intellect? Akili nayo. Nimechoka hapo, ndio maana nikawasubiri. Kwa ni mind, intellect, ile sehemu ya utashi, sehemu ya nia na sehemu ya affections. Affections ni hisia. Aha. Affections. Kwa hiyo anaposema linda moyo, linda akili yako, linda utashi wako, linda ile sehemu ya maamuzi, linda ile sehemu ya hisia zako kwa moyo wako wote. Sawa? Tumeelewana hapo? Sasa anasema ulinde. Lakini ilimaanisha kwamba hiyo sehemu hiyo ya fikra, ya akili ambayo ni moyo, ndiyo ambayo huleta ustawi wa mtu. Ndiyo maana anasema ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Chemchem za uzima sio kwenda mbinguni. Maana watu wa Mungu wakishaona uzima, watu wanajua uzima hapo waongezee wa milele. Chemchem ya uzima maana yake uishi katika maisha bora inavyowezekana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo akili ni kitu muhimu sana. Akili, fikra, moyo. Mtoto mmoja alinifurahisha, nilimuuliza swali. We, unasoma wapi? Akanitajia shule, nikamwambia kule uko unasoma umehama? Akasema yeye nimehama kwa sababu shule ile haina akili. Nilimpenda sana yule mtoto kwamba mimi ni genius kiasi kwamba nimeicheki shule nimeona haina akili. Kwa hiyo akili ni kitu muhimu sana. Hii ni sehemu ya maana ya kulinda. Sasa shida iko hapa. Pastor, naomba utanisaidia kusoma Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inaposema linda ni neno sawasawa na anapochukuliwa mfungwa na kupelekwa jela. Vile anavyolindwa bila kutoka na kutegemea huduma akiwa ndani ya jela, ndiyo maana ya neno linda. Sasa niwaulizeni, ili eneo la akili na ufahamu linapaswa lilinde na nani? Ili agizo anapewa nani? Mwanadamu alinde. Analinda kutumia nini? Anatakiwa ailinde akili yake kwa kutumia akili, au si ndio? Ailinde akili yake kwa kutumia nini? Akili. Sasa Biblia ina neno lingine. Hebu pastor, naomba tusaidie kusoma Yeremia 17:9 inasemaje?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingapi?
Na moyo tumesema ni sehemu ya akili, si ndio ndugu zangu? Aha. Moyo japokuwa ukienda kwenye Agano Jipya inaongeza, kwa sababu Agano Jipya imeenda na Kiyunani, utakuta kuna mpende Mungu kwa moyo wako na akili, imeseparate moyo na akili. Lakini zaidi kwenye Agano la Kale utaona moyo ni hiyo sehemu ya fikra hiyo. Sasa moyo ni mdanganyifu. Sasa yule mlinzi anayepaswa alinde ni mtu gani? Yaani kama uwe na mlinzi fulani mwizi, si anapaswa alinde akili kwa kutumia nini? Akili, si ndio? Na ndivyo tunavyofanya. Utasikia usiangalie vitu vibaya. Mtu mmoja alikuwa anawaambia watoto msiangalie picha za ngumi. Jamani, ngumi watu wanapigana, kuuana, ngumi ni mbaya. Alafu alipomaliza akasema sasa tutajifunza leo kisa cha Daudi na Goliati. Daudi akamkata kichwa Goliati. Dogo akasema haya sio mauaji haya. Nafikiri somo zuri la kufundisha watoto kwa bidii ni kwamba hizi movie watu wanaigiza. Yaani watu wajue kwamba hawa watu wanafanya nini? Wanaigiza. Nienda mahali fulani nikawaambia hivyo, walisikitika kweli. Ha, wanaigiza kweli. We, ile ngumi inapita kabisa, nikamwambia wanaigiza. Tukatafuta ushahidi kuonyesha kwamba wanaigiza. Shule zetu za Kisabato hizi. Tukatafuta ushahidi kwamba wanaigiza, walisikitika kweli. I see, kumbe tunadanganywa. Da, anaruka vile kumbe hamna kitu. Kwa sababu ukisema wasiangalie wataangalia tu. Au uongo? Kibanda umiza siku hizi hamna, simu zipo, majirani, hamna watu wanaoharibu watoto kama kaka zao. Utasikia dogo, njoo tuangalie movie huko. So na tunasema hivyo linda. Lakini Biblia inasema kile kinachopaswa kulinda ni kidanganyifu. Kwa hiyo huwezi kulinda moyo. Ndio mfano. Unaweza kukuta mfano unapenda madaraka. Moyo wako, alafu unajitahidi kulinda usionekane unapenda madaraka. Mtu wa Mungu, unaonaje tukupatie nafasi? Hapana. Hii nafasi kweli ze, lakini maadamu Bwana unamsingizia Bwana. Na utaona wanaopenda madaraka wengi wao, semi wote, wanaopenda heshima na madaraka, kazi yao kubwa ni kukosoa viongozi. Alafu ukiona una tabia ya kukosoa tu wengine, Ellen White alisema kwenye Step to Christ, anasema tunapomkaribia Yesu ndivyo tunaona udhaifu wa watu wengine. Amina. Alisema tunaona udhaifu wa nani? Wetu. Kila mtu ana madhaifu. Kama uamini muulize mkeo. Siku ya mke wangu alikuwa amekaa, nilikuwa naomba Mungu, kama kuna jambo aliko sawa, hebu nisaidie kuliona. Moyo wangu ulikuwa una amani kama Mungu hivyo. Sasa sikujua kama Mungu anaweza kupitia mke wangu. Mke wangu akaanza kuniambia, lakini wewe una shida moja. Nikataka kubisha, nasikia roho, nasikia tulia, kula dozi. Mbili za kunitosha na zote zilikuwa sahihi. And I was not seeing them. Iko ndani ya moyo. Au ni rushwa. Sasa kuanzia sasa sitaki rushwa tena, nataka niwe mtu kamili. Nakuja hapo dili lina sifuri nyingi. Nasema itabidi niitakase kwa kutoa zaka. Hela. Au uzinzi. Sio kuanzia sasa sitaki tena wanawake. Hapo limepigwa ubiri moja la Mlima Sinai, hapo umefokewa, umenyooka. Umeitwa mbele kwenye wito, umetoka, umeacha. Unatembea njiani sasa hapo. Unakaza mwendo kama unakaza moyo kama gumegume kama Ezekieli. Ana kanisa ya kwanza sha unauchuna. Wa pili sha. Unasema lakini naelekea Sayuni. Akipita watatu. Unajua mwanadamu amepinda. Nataka nitoe mfano mweusi na mnisamee. Anaweza akaja binti hapa mbele, Anasema jamani, nchi za mbali, amina amina. Anasema pale jinsi watu walivyookolewa. Lakini kuna mwanaume amekaa pale hivi, ameshamchukua, ameshampeleka nyumbani, na kule nyumbani hana nguo hata moja. Kwenye akili yake. Alafu huo moyo ndio ulinde. Poleni sana kwa kunialika jamani, mimi ni ndugu yenu. Mimi ni homeboy. Tuko pamoja. But it's the fact. Unaweza kuwa ni binti sasa, kwa sitaki wanaume wadanganyifu. Sitaki tena. Sasa hizi moyo wangu tulia. Unawaza kwa moyo sukuma damu, acha vingine. See? Unawapa usia wa nani yule bwana? Nani yule anaitwa yule? Haumfahamu mzee. Kanisani tunafahamu Yesu Kristo, tuna Ellen White na Yeremia. Hata mimi simfahamu. Dito. Sasa unapanga kabisa hivyo, unafanya maagano. Alafu inapiga simu, unakata. Unatembea njiani hivi unasikia jamaa anasema, dada habari yako. Ukimcheki ni mrefu, ana six pack. Alafu anazungusha funguo hivi ambao ukitazama kabisa una gari ni kali. Unasema lakini ngoja nijaribu hii tu mara ya mwisho. Kiukweli mlinzi ni mwizi. Kama unategemea moyo ndio ulinde, yaani hiyo akili ndio ilinde, akili imefeli. Akili imefeli. Hivyo basi ndio maana Mungu anasema katika Mithali 23:26, anasema mwanangu, nipe moyo wako. Nipe ile sehemu ya maamuzi. Nipe ile sehemu ya hisia. Nipe ile sehemu ambayo yani ni kusarenda. Hakuna kitu kigumu kwenye Ukristo kama kusarenda kwa Mungu. Kwanza ni upuuzi. Na nimeona sehemu nyingi utasikia wewe, hii unamwachia Mungu. Joh Makini na Ben Pol wana wimbo unaitwa Simwachii Mungu. Of course hamufahamu. Yaani kana kwamba nitamwachaje Mungu? Nachukua sheria zangu mikononi. Kusarenda ni kazi, kukubali kwamba hata akili yako. Unajua zamani nilikuwa nawaambia watu mimi sina akili isipokuwa za kuvukia barabara. Lakini siku moja Roho akanikumbusha kwamba hapa nilipo nimegongwa na gari mara mbili. Hivyo imethibitika. Hata za kuvukia barabara nazo. Anasema nipe moyo. Kusarenda kwa Mungu, kukubali kwamba akili yangu haitoshi na siwezi kulinda moyo ili chemchem zitokee. Wengi hapa mmeumiza watu na kuumiza wengine kwa sababu mmeamini mna akili. Tusikie mambo ya ndoa haya, mimi mtaalamu. Unajua ndoa mwanaume inapaswa kusema juu, wasiulize kwa nini, waulize mpaka wapi. Yaani una imani, umejifunza kwenu huko. Alafu unapata mtoto amepinda ile mbaya. Unajua? Kuna watu wana maumivu nyumbani kwa sababu kuna mtu mmoja anafikiri ana akili. Hajakubali kusarenda akili yake kwa Mungu. Na kuna watu wameamini akili zao kwenye michakato hata ya utafutaji fedha. Kuna wamama wana akili, na kwa sababu wana vyeo huko maofisini wanaitwa administrator, wanaitwa si mkurugenzi wa nini. Wanafikiri kwa sababu walitusua shule wanaweza kuongoza familia. Nataka niwatangazieni, akili zetu hazina akili. Nijua mtasema amina. Sasa kwa sababu mna akili hamwezi kusema. Akili hatuna. Na mambo unayowaza ukiwa peke yako ndio yanaonyesha akili yako ilivyo. Ushawahi kuwa na hasira? Mama nyumbani umeudhiwa, unasema lakini nimeguswa sana. Akirudi simwambii kitu. Natulia tu. Akija akisema maneno mawili tu, unalipuka mwenyewe unashangaa. Au ushawahi kaa mahali wazo likakupitia hivi mpaka wewe mwenyewe ukataka kukimbia wakati limetoka kichwani mwako. Akili hamna. Kwa hiyo Mungu anasema jamani, hiyo senta ya maamuzi tumpatie yeye. Yeye ndio master. Kwa hiyo maombi, tunaposema tuombe, unasema Mungu nipatie akili. Kuna siku, mifano yangu sio mizuri ya ndoa yangu, si Mke wangu naye hata nisemaje kirudi nyumbani. Lakini kuna siku kama kawaida tulikuwa tumemaindiana. Nimesimulia ugomvi tatu hapa Chache angalau, maana ni nyingi zaidi ya hizo. Sasa tulikuwa tumegomvishana. Na mimi nilipoona ameniudhi muda wa mazoezi nikavaa viatu vyangu pia tizi. Nilivyorudi akaniambia, nikaona ananiangalia, asa babe, umeona wapi simu yangu? Nikasema unaniuliza, hujaniomba msamaha, unaniuliza simu. Nikala bati. Hasa chumba kingine kilikuwa kina shida ya umeme. Akaja hapa, jamani simu yangu iko wapi? Nikasema ananiambia kelele ya simu zake, ngoja niinuke hapa, nielekee chumbani kwangu nikakae kabisa, sitaki kusikia habari za simu. Nimebeba mtoto hivi. Sasa kuna njia mbili, kuna kushoto na kulia. Huku kulia ndio simu anasema aliweka. Huku ndio kwenda chumbani kwetu. Nikafika pale kwenye ule mlango wa kutokea. Nikashangaa, baada ya kwenda kushoto chumbani nimeenda kulia. Mwenyewe nilikuwa nashangaa. Nikaenda kule kwenye simu nikamsaidia kutafuta. Alafu tukaipata. Akasema, asante. Moyoni nikasema ungejua hii ni akili ya Mungu, ilikuwepo yangu hiyo. Ilikuwa inaelekea uelekeo tofauti. Maana ya kwangu mngekuwa mnaifahamu hata msingenialika. Sasa hiyo jamaa muacheni. Ai. Apeleke kwanza Mirembe kwanza one time. Anasema tumpe haki. Sasa Mungu kwa hiyo anakuwa ni mlinzi. Neno kulinda, tutapofika karibu na mwisho sasa. Neno kulinda nimesema ni kama kumpeleka mtu gerezani au kwenye jela. Huko anapolindwa, sasa kulinda kwa maana ya kimungu ni kwamba Mungu sasa anaitunza huo moyo au anaitunza hiyo akili ili hata yale mabaya yaliyoko ndani yasitoke hadharani. Unajua kuna watu hapa ni wahovyo, sio nyie, hata mimi. Kuna watu sisi hapa scratch, watu sisi hapa ni wahovyo na tuko hapa kwa sababu Mungu ametuhifadhi. Ule upupu haujatoka nje. Unajua nyie watu wastaarabu sana, msemi amina kwa sababu wastaarabu, unaonekana wewe. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna mavitu yalikuja kichwani, Bwana ameyalinda. Brother yangu Malagila, he hides, ameyatunza kwenye jela yake, ameyahifadhi. Na kuna mambo unajua kabisa kama yangekuja nje hata mbwa wako tu asingekuheshimu. But kwa sababu katika neema ya Mungu umekabidhi hiyo fikra yake, Mungu ameyahifadhi yasitoke nje. Bwana asifiwe sana. Unajua tuna fikra hii kwamba ukimkabidhi Mungu moyo wako, kwa hiyo mambo yote yatakuwa fresh, utaamka kesho mtakatifu. Hakuna. Utakatifu ni mchakato baba huu mpaka unakufa. Nilifikiri labda mama yangu, Mama Mjema, akiwa mtu mzima dhambi ni chache. Mama Mjema utakuwa unatubu dhambi chache kwa sababu ya utu uzima. But nimekaa na watu wazima wengine wanasema, mwendo ni ule ule wa kutubu na kutakaswa. Huwa kuna mambo mnahubiriana mwanzo wa mwaka. Utasikia Bwana Yesu asifiwe, amina. Unajua kwa nini Bwana amekuacha mpaka mwaka huu? Ehe, kuna jambo limebaki. Kila mwaka jambo limebaki mpaka unakufa. Limebaki wapi? Yaani unajua kujua kama una hali mbaya mpaka ufunuliwe na Roho Mtakatifu. Mpaka Roho akusaidie kujua mwanangu wewe una akili. Mpaka yaani Roho naye yaani ile processor yenyewe ya kuprocess kukueleza kwamba una shida imededi. Kwa Mungu anaposema analinda moyo, Mungu anauhifadhi kwamba hata madhara yasiwe makubwa zaidi kwa kile kilichopo kwenye fikra yako, kwenye maisha yako. Anaposema kulinda moyo kwa namna ya kimungu, maana yake anapokupa msamaha wake. Unajua msamaha wa Mungu sio tu kusema nimekusamehe. Mungu anaenda kwenye fikra yako kwa kuamini msamaha wake, Unaanza kuishi kana kwamba hakuna kilichowahi tokea. Forgiveness of God is not kwamba Mungu hana shida na wewe, ni kwamba anaenda kwenye fikra yako alafu anafuta hiyo mambo, alafu unakuwa tu jasiri, unatembea kiasi kwamba mpaka watu wanasema huyu jamaa amekosea hivi, alafu anajiamini nini? Sasa jamii ni kwa sababu Bwana amefanya kitu kwenye medulla oblongata. Ni sahihi? Maana biology miss to me ni hatari kwa afya yangu. Biology nilipata F za kunitosha, hata baada ya kurisiti hakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo anasamehe ni kufuta fikra kwenye huo moyo. Tumesema moyo ni sehemu ya fikra. Mungu aenda kwenye hiyo sehemu na kufuta kabisa hiyo memory. Mungu asingefuta hizo memory kwenye akili yangu na akili yako, usije hata kuja hapa kuimba kwaya. Anafuta, alafu Mungu anafanya mabadiliko. Sasa naomba nisome fungu la mwisho kwenye Warumi 12 mstari wa pili na mstari wa pili, 12 mstari wa pili. Moja ya fungu maarufu kabisa. Na mimi nataka nisome tena, nitalirudia tena hilo fungu kwenye Kiswahili cha kisasa. Nimekuja na hii Biblia hii tulipata hilo. Warumi inasemaje?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Anasema, napenda hiyo sema, anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hiyo sentensi inaonyesha kwamba anayegeuza akili sio wewe, au si ndio? Na anasema mstari wa pili, nisome Kiswahili cha kisasa. Anasema msiige mitindo ya ulimwengu huu. Tukisema hivyo watu wanakimbilia nguo, nywele. Yaani ngoja niwaambieni, kuna watu wamevaa sketi ndefu, moyo wao una vimini. Kuna mtu kabisa amepiga magoti kabisa anakusalimia, ila moyo wake umesimama wima kama mlima. Mtaelewa mnapoenda nyumbani. Sasa msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali sikia hii, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu. Umesikia sentence? Nani anayefanya mabadiliko? Mungu. Yaani fikra anayeweza kuibadili ni nani? Mungu. Unapoanza kutazama vitu tofauti na wengine, hivi unapoangalia mziki wa Diamond unaona nini? Usiasia tutazame. Na wachungaji huishia kusema niliuona huu wimbo nilipokuwa kwenye basi. Maana kwenye basi ndio utafanyaje sasa? Unapotazama mziki watu wanacheza uchi, unaona nini? Unaona burudani. Utasikia hapana, mimi ni Mkristo, naona dhambi imeenea. Hauoni wale ni watu. Hivi ushai hata waombea? Au unasema hey, yani dunia imeharibika. Have you ever prayed for them? Wakati fulani, haya, poleni sana. Wakati fulani kuna mchezaji wa mpira John Bocco alikuwa afungi msimu fulani. John Bocco alikuwa afungi muda mrefu, akawa akiingia kama na stress hivi nini. Mimi na mke wangu tukaanza kumuombea bwana. Tulikuwa tunamuombea afunge goli, alafu awe na amani moyoni mwake. Bwana siku alipofunga tulifurahi na wife, tukakimbia. Sio tunafurahia tu John Bocco kafunga, tunafurahia muujiza. Bwana amejibu ombi letu, John Bocco sasa atakuwa na amani. Unapowaona watu wale kwenye TV, mind yako inakuambia nini? Unaona tiketi za watu motoni au unawaombea? Na nikwambie hii sentence naweza msinielewe sasa hivi. Mungu akibadili fikra yako, unaweza kusikia ujumbe wa Mungu hata akiimba 20%. Kwa sababu Mungu haitoi akili yako duniani. Mtu mmoja alisimulia, aliona binti mmoja akataka kumuomba namba. Akasikia wimbo unaimba chunga tamaa mbaya, chunga. Akasema kweli. Akamshukuru Mungu. Sasa ila ukiwa umekaa kidini, nyimbo za adui, amevuta bangi kwa 20%. Haya mambo sio hata hivyo, leo ni Alhamisi, tunakaribia mwishoni.
Fikra iliyobadilishwa haiondoki duniani, ila Mungu anaigeuza iyatazame mambo ya dunia tofauti. Kulinda moyo sio tu kuzima TV. Kuna mzee alikuwa anakaa na TV yake pale, wanaangalia tu mahubiri ya taarifa ya habari, anakaa na remote, likipita tangazo anapiga dui, alafu anakadiria muda, alafu anawasha. Mateso kabisa. Kubadilishwa fikra na kulinda moyo ni muujiza. Ni muujiza kabisa. Kuanza kumtazama kila binti wa kanisani kama dada yako is a miracle. Au muujiza. Kuna watu wanaume wakiona wale mabinti wadogo kwa shule wanaona wake zao kabisa, sasa hii piece iko fresh, lakini iko form 2 na huyu dingi ni mtu mzima. Mind haijawa transformed. Ni muujiza. Na wala sio kwa sababu unakula cabbage. Unajua kuna watu wanaanza sema, unajua ukila matango na matikiti, akili yako matikiti matango eti yanaleta akili. Ni muujiza. Mungu anaposema linda moyo, kuulinda ni kuweka salama kwenye mikono ya Mungu mwenyewe, na kusema Mungu niongoze kwenye hii akili yangu, nianze kuyatazama mambo tofauti. Na nikwambie, kwa sababu kuna fungu linasema kwamba na kuteka nyara kila fikra. Kuna fungu kwenye Wakorintho nafikiri wa kwanza au wa pili 10:5 anaeleza kwamba kuna ngome kwenye akili. Okoroma ni ngome. Anazungumza kuna ngome kwenye fikra za binadamu. Kuna ngome. Ngoja niwape mfano. Kuna watu ambao wapo makanisani na pengine ni wasichana au watu wanawake waliwahi bakwa wakiwa wadogo. Hiyo kitu hasira imejenga ngome na chuki isiyokuwa ya kawaida. Hiyo ni ngome. Unajua, katika namshukuru Mungu kwa huduma yangu ya uchaplain naona vitu vingi. Na huwa naongea na wale watoto in a way ambao pengine wengine hawaongei. Mimi ni rafiki yao tu kwanza. Tunapiga story nyingi. Tukifika pale tunakaa tunaongea Alikiba, tunaongea Diamond, tunaongea mpira, tunaongea nini, tunaongea Yesu. But watoto wana ngome kwenye fikra za matendo ya unyanyasaji waliofanyiwa. Ni ngome, wanachuki. Anaweza akaja hapa kanisani akasema mbona huyu anakaa peke yake? Mbona anakaa peke yake tu? Lakini kuna jambo limefanyika kwenye maisha yake. Ni ngome kwenye fikra. Kuna addiction mbalimbali. Tunasumbuka na uraibu hapa, sio wa picha za ngono, uraibu wa si nini. Kuna watu ambao ukoo wao tu ukifuatilia matukio. Moja ya mambo ambayo namshukuru Mungu milele ni kwamba mke wangu mimi hakufuata fundisho linalosema hivi, ukitaka kuolewa angalia ukoo. Kwa kweli hilo lilimvuka, la sivyo ningekuwa single muda mrefu sana. Hizo ni ngome. Kuna watu wameona matukio ya ukatili waliofanyiwa mama zao au baba zao nyumbani, yamekaa kwenye fikra. Nyie mko hapa mnahubiri oleweni, ndamani ndoa nini, anasema maandazi ninyi, niolewe wapi? Ziko ngome kwenye fikra. Anasema kwa hiyo kwa kweli watu hawa kufikia kupona, na ndio maana niwaambie Wakristo wenzangu, mnapofungua mlango ule ili watu waingie, nendeni polepole na watu ambao Yesu amewanunua. You don't know where they come from. One time, wakati Pastor Maotola anahubiri, Maotola huyu pastor ambaye anashika mtaa huu sasa hivi, mimi ndo nimempokea Yesu enzi hizo. Nimekula zangu shati la Snoop Doggy Dogg, nimekula na jeans, nimekula na raba, sio nimekula, nilikuwa nimevaa, maana unajua nimekula, nimevaa. Nikawa na swing kabisa, naelekea kanisani, alafu nina raha ya kusamehewa katika Kristo. Nimeenda mwendo wangu nikafika pale chache nikakaa. Maotola alihubiri somo zuri lilikuwa la Maria Magdalena. Alipohubiri pastor, niguswa, mimi nilikuwa nishajitoa. Kwa hiyo akaita watu wito, mimi nikalia machozi, nikafurahi jinsi Yesu anavyotupenda. Lakini watakatifu walivyokuwa wananicheki kidogo, watoe tangazo, hello 1 2 1 2 over over, kila mtu kwenye pochi yake akae mkao. Wanaona kama jamaa anakuja kupita na vitu vyetu hivi. Hamjui watu, kuna watu hapa mnawasema lakini mbingu inashangilia. Wanasema ametoka mbali mtu kazi huyu. Wewe uko hapa sasa, Hata anavyoongea tunaona kama ana rap hivi, bado sana. Tulia. Wewe sio mkaguzi wa mbinguni na mbinguni getini haupo. Tumewakatisha tamaa, mimi nimeona tunawakatisha tamaa kwa sababu ya watu, maneno tu maneno, kuwazuia watu, kuwasema. Kwani mtu wewe nilikuwa naye juzi mahali anasema pale ningeweza kuja bro, shida maneno. Alafu mbona ninyi wenyewe mmechoka vile vile? Unapata wapi audacity ya kumzuia mwingine kwenye ufalme wakati Yesu ndo amemleta? Badala ya kumsaidia mzigo, wewe ndo unamwekea mguu kwenye shingo. Mtu mmoja alifukuzwa chuo pale Bugema. Alifukuzwa. Profesa Mugerwa akawa anamtetea. Anamtetea, amefukuzwa. Mama yake alikuja pale, jamani mpeni mwanangu nafasi. Ah, huyu analewa. Akasema jamani, sawa analewa. Akawaza yule mama akasema, sijui nimpeleke wapi. Maana tokea amekuja hapa hata wenzake wanamtenga. Sasa hizi anakunywa bia 2-3 kwa siku, analala. Alikuwa analala huko huko, anakunywa karibu nusu crate. Sasa hizi amekuja hapa ndio anakunywa angalau 2-3. Sijui aende wapi sasa akasaidike. Mungu atupatie akili mpya. Atupatie akili yake. Na Mungu, kwa hiyo kuna ngome kwenye vichwa ambazo Mungu anaweza kuziondoa yeye tu. Na tumuombe Mungu atusaidie kubomoa hizo ngome. Lakini haziwezi kubomoka kama hatujajisalimisha kwa Mungu. Mungu anaposema linda moyo wako, anamaanisha mpe huo moyo. Only. Pale utakaa salama. Na nikutoe wasiwasi. Hata hivyo moyo wako ulivyompa Yesu unaendelea kufanya kazi. Unajua kuna watu wanafikiri kwa sababu wana dhambi, wanakosea, hawajampa Yesu moyo. Ulishampa Yesu moyo, ila hii ni kali. Kali jamani. Yesu ukimpa moyo usimfundishe namna ya kuufanyia kazi. Tunakosea. Kuna dhambi zetu za vipaumbele. Baba, jamani msikasirike, hata mimi nimefunga mwenyewe sijagonga menyu. Kwa hiyo tuko pamoja. Baba, saidia hiki, saidia hiki, ni sawa. Ila usifikiri Yesu ataanzia kwa unachomwambia. Yesu ana kipaumbele chake kingine kabisa. Kuna mzee mmoja wa kanisa alikuwa anafokea sana watu. Mabinti wakipata ujauzito, sema hawa wafutwe, ambayo kikanuni ni sawa. Wafutwe, wafutwe. Wanachafua hekalu. Sasa alikuwa na watoto wadogo wa kike, wakawa wanaendelea kukua. Anafuta watu na kutangaza na kushangilia. Lakini vijana hawa hawakuheshimu ukali wa mzee. Watoto wake walipofika wakati wa kukua, wakaonekana wanafaa kwa chakula, wakapita nao. Ujauzito wa kwanza, mzee akatulia. Raundi ya pili wakasubiri na kale kengine wakakaongeza. Mzee hata cheo akawa hataki, akawa anatulia tu, lesoni hachangii. Sio kuna wazee wa kuhitimisha. Hebu mzee nani tuhitimishie wale wazee wa kuhitimisha. Akawa hahitimishi tena. Siku umetokea binti moja ampata ujauzito pale, ikawa inaendelea wanaongea ongea, afutwe nini, wanashangilia. Yule mzee akainua akasema, jamani, hawa mabinti hata kama tunawaondoa tuwatendee kwa huruma. Nilikuwa sielewi wanachopitia mpaka nilipoona wa kwangu. Nimejifunza wanahitaji kutiwa moyo na kusaidiwa. Watu wakasema amina, na yeye mzee akasema amina, akatulia. Bwana alianza na kiburi chake. Usifikiri Mungu ataanza na hasira zako, zinaweza zikabaki. Akikucheki hivi Mungu aona hili jamaa lina shida. Tuanze na jamani, mfano mwingine utakuwa wa mwisho nafikiri. Nilienda India wakati fulani. Sasa kuna mgonjwa, nilipeleka mgonjwa. Kuna mgonjwa mwingine pale aling'atwa na fisi, pua hakuwa nayo kabisa, aling'atwa hana pua. Nikamkuta. Sasa hana ndugu, hamna mtu wa kusaini ili afanyiwe operation. Basi bwana wewe ongea naye, nikamwongea naye binti Kiswahili nini na kidogo English, past tense na future zilikuwa angalau zinaeleweka. Nikaongea nao wale wengine, tukaongea, wakasema sasa wewe utakuwa ndugu yake, ikabidi mimi ni sign badala ya ndugu. Sasa alivyoenda tukafurahi naye akafurahi, bwana niondoke, kwa maana alikuwa amekaa muda mrefu. Akasema jamani, Sasa aende akafurahi kwamba aenda kufanya operation. Alipoenda kufanya operation kule, na mimi nilikuwa nasubiri na mgonjwa wangu hapa. Alivyotoka tukakuta pua yake haijaguswa, ila wamemuongezea, wamemchana hapa juu hivi chwa. Mimi na yule mgonjwa tukasikitika. Jamani, tatizo si pua, mnamuongezea kitu kingine. Na walivyomcheka sasa, tumefanya hapo hivi, utatulia hivyo hivyo, subiri miezi mitatu. Jamani, pua baadaye. Alafu wamemkata hata hapa usiki hivi hapa, samahani, hapa na pua. Why don't? Lakini imenifundisha kiroho kwamba hata Mungu anapofanya operation ya kubadili fikra yako, anaanza na operation yake, maana huoni anachoona, kama vile ambavyo madaktari walikuwa wanaona tusichoona. Kwa hiyo tulia moto, kama umempa moyo Mungu, tulia hapo hapo. He's in operation. God is working. Bwana atukuze sana. Basi sasa tusimame tunapoenda kwenye maombi, na niombe sanduku la maombi lisogee hapa. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Basi ikiwa uko hapa na hujabatizwa, unatamani kama alama ya kumpa Yesu moyo wako iwe ubatizo. Hebu nione mikono ya watu ambao wameshabatizwa tayari. Ambao wameshabatizwa, tuone mikono yao ambao wameshabatizwa. Asante, Mungu awabariki. Aha. Ikiwa uko hapa na unatamani kwamba ubatizwe, kuna ubatizo Jumamosi, unatamani kwamba ubatizwe, iwe ni ishara ya kumpa Yesu moyo wako. Unakubali kwamba you are not in control but God is. Haupo, huwezi kutawala maisha yako ila Mungu anaweza kuyatawala. Unatamani iwe ni siku ambayo utaanza maisha mapya katika Kristo. Unatamani Mungu aongoze fahamu zako. Na uko hapa, kama upo ulijitoa kwa ubatizo au unatamani kubatizwa siku ya Jumamosi, uinue mkono wako juu. Kama upo, tunapoimba beti la pili la wimbo huo linaanzaje? Kama upo mahali unatamani kubatizwa, uinue mkono wako tu bila uoga. Asante, Mungu akubariki sana. Nimeona mmoja. Mwingine anatamani kubatizwa, yuko mahali anatamani, anasema nimpe Yesu moyo wangu. Ni fursa kwa ajili yako. Lakini unaweza ukawa unatufuatilia kwa njia ya YouTube channel yetu. Ni wakati wa kufanya maamuzi. Uko nyumbani, uko sehemu fulani, unakubali kwamba siwezi kutawala maisha, hii sehemu ya akili siwezi kuitawala pasipo Yesu. Basi unaweza ukawasiliana nasi na kujitoa na kupiga simu kwa ajili ya ubatizo. Lakini kama uko ndani pia nikukaribishe uinue mkono wako. Endelea beti la tatu.
Nguvu pia za kusaidia moyo
Wangu
ulikufa
wewe
wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu.
Basi ikiwa ni tamaa lako ubatizwe, Kuna viongozi wako humu. Niona mkono mmoja mahali fulani pale, nafikiri uko karibu na viongozi, mzee wa kanisa. Unaweza ukajisajili kwa ajili ya ubatizo. Ni muhimu kwako, sio muhimu kwangu sana kusimama na kuhubiri kusema wangapi wamekuja. Ni muhimu kwa maisha yako wewe mwenyewe. Mimi na wiki tu hapa nitaondoka, ila huu ni uamuzi wa msingi sana kwa maisha yako. Basi tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu, Baba, tunakubali hatuwezi kulinda mioyo yetu, kulinda akili hizi, akili ili akili ilinde akili haiwezekani. Baba, akili zetu kwa nia yetu tumekukabidhi wewe. Ongoza akili zetu ili zihifadhiwe. Ongoza akili zetu ili ziondolewe ile hatia, fikra ya hatia. Baba, ongoza akili zetu ili zibadilishwe kufanana na fikra zako. Baba, kuna watu wamepitia mambo mengi kwenye maisha yao, mambo ya ukatili, mambo magumu yaliyowapata, maumivu ambayo wanashindwa kuyasahau na kuyasamehe. Baba, kwa neema yako uwaguse katika fikra zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ubomoe ngome. Wengine wana ngome za mapandikizi ya nguvu za giza. Baba, wanaotutazama na walioko hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu waweze kufunguliwa na kuwekwa huru kwa uweza wa jina la Yesu. Lakini Mungu, kuna maombi yako hapa ambayo yameletwa na watu wako, tumekuwa tukiyaombea, mengine yamekuja leo. Baba, uwajibu watoto wako kwa sababu unawapenda. Wamekuwekea hivi kwa sababu wanaamini ukiingilia kati hali zao, mawazo yao, mahitaji yao yatakuwa na matokeo ya kimungu kwa sababu umetenda. Utende kwa utukufu wako, utende kwa uweza wako, utende kwa sababu unawapenda watu wako. Tupatie jioni njema, utujulishe tena kesho katika Kristo Yesu tumeomba, amen. Mungu atubariki katika jina lake, amen.